Bwana, mambo vipi? Kama kawa, Ibrahim Capable kutokea KHD TV. Tuko katika jimbo la Dimani. Hapa tumekuja kuangalia vijana kutokea pale Miembeni, vijana wa Boss, lakini na vijana kutokea Matarumbeta. Tunawazungumzia vijana wa De,jong Alkasus Mamba katika mechi ambayo imewakutanisha watu hao. Sisi KHD TV tuko hapa, lakini tumeweza kupiga story na viongozi mbalimbali ambao wanagombania katika maeneo mbalimbali. Twende tuwasikilize viongozi hawa wana yepi ya kutuambia, hususan inapofika tarehe 29 mwezi huu wa Oktoba.
Nabil, kwanza awali ya yote asante sana kwa kuweza kujumuika na vijana. Sisi ni muunganiko wa vijana wa De,jong Alkasus Mamba na vijana wa Bosi Miembeni. Sisi sote tupo kwa ajili ya kuweza kuwasaidia viongozi wetu Daktari Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Na ndio maana leo tukaamua sisi vijana, tumeangalia ratiba viongozi wetu, tukasema leo kauli mbiu yetu toka tutoke Oktoba tukatiki. Kwa tumewashawishi vijana wenzetu tuweze kufika, lakini hiyo haitoshi, tukasema na kuweza kutunza amani ya nchi yetu. Hivyo basi tunakushukuru sana kwa kuacha muda wako. Sema leo lazima nikaungane na vijana, tunaelekea katika uchaguzi mkuu. Kwa hiyo sisi vijana sana huwa tunashawishiwa na baadhi ya watu ambao wasiotakia mema taifa hili. Kwa hiyo tukasema leo tunakuja kutoa kauli mbiu moja tu kuelekea tarehe 29. Lakini tusiache fadhila ya kuweza kumshukuru Mheshimiwa mtarajiwa wa ubunge wa jimbo la Makunduchi, Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir. Kwa kweli sisi unaotuona hapa yupo karibu na sisi, anatusapoti, ametuunganisha vijana wote wa Zanzibar kuwa kitu kimoja, na ni jambo ambalo makundi haya ya hamasa yako sehemu tofauti. Lakini pia kipekee kumshukuru mgombea wa uwakilishi la Kikwajuni Mheshimiwa Seif Bosi, yuko pamoja na vijana hawa wa Bosi, yuko pamoja na vijana wa De,jong. Haya ni mapenzi makubwa ya dhati, na sisi vijana ambao ni tegemeo la taifa la kesho tunajiandaa kuwa kama wao au kuwa kama wewe. Kwa hiyo shukrani dhati ziende kwa Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir ambaye ni mbunge wa jimbo la Makunduchi mtarajiwa, na tunategemea wana wa Makunduchi hawatofanya makosa katika kwenda kumchagua Mheshimiwa Wanu. Nikushukuru sana, haututoshi na kuomba vijana ndio hao wasikie neno kutoka kwako, kwa sababu jungu kuu halikosi ukoko. Kwa hiyo karibu sana, asante sana.
Nakushukuru mratibu. Nakushukuru mratibu wa De,jong kwa kuja kucheza mechi hii katika jimbo la Dimani. Na jimbo la Dimani ni wadau wa michezo kwa Unguja na Pemba. Tunakwenda kujenga kiwanja kikubwa cha mpira ambacho itakuja kuchezwa 2027 katika ligi ya AFCON. Na sisi tunaunga mkono vijana katika hasa swala la michezo. Michezo sio mazoezi, michezo ni ajira. Kwa hiyo vijana tujitokeze kuonyesha vipaji vyetu katika viwanja vya mpira au michezo mingine ili tuweze kuonekana, ili sisi michezo hii iwe fursa kwetu.
Asante sana, na sisi tunakushukuru sana. Karibu sana kuweza kutufungulia jambo letu, kukagua na timu zetu.
Yes, Gagarinho. Huyu golikipa wetu anaitwa Munyika.
Okay, tunatiki Oktoba.
Jitambulishe.
Wawa.
Jitambulishe.
Banka.
Banka. Nani?
Isco.
Isco. Chichi. Khalef. Mwarabu. Huyu mtoto wa De,jong.
Naitwa nani?
Tola. Taja jina. Taja jina. Taja jina. Kocha. Shika.
Sawa.
Zawadi hizo
Hizi ni zawadi za Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Huu ni upendo wa mama na Rais Mwinyi. Siku ya tarehe 29 tujitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura na vipande vyetu tusivisahau.
Jamani, hii ni zawadi kutoka kwa Mama Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi.
Oktoba 29 tunatiki.
Siku ya Oktoba tarehe 29 tujitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura katika vituo vyetu tulivyojiandikisha. Tarehe 29 tujitokeze kwenda kupiga kura.
Mheshimiwa, habari yako?
Salama tu.
Mheshimiwa Nadir, leo tumekuja katika maeneo yako, unajisikiaje kuona vijana wametoka sehemu mbalimbali za mjini lakini wamekuja katika jimbo lako kwa mechi hii nzuri ya siku ya leo?
Nimejisikia faraja, lakini hususan kampeni yenu ambayo mnaendelea nayo ya Oktoba kutoka kwenda kutiki, naona mwitikio ni mkubwa, wananchi wamejitokeza kwa wingi hasa katika viunga vya jimbo langu la Dimani, katika maeneo mbalimbali ya Unguja na Pemba.
Mheshimiwa, leo umeshiriki mazoezi takriban mawili. Zoezi la kwanza ambalo umeshiriki ni zoezi la kuweza kumchagua kiongozi mgombea wa urais wa kiti cha CCM hapa visiwani Zanzibar, na umeweza kutiki kwa Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi. Kwako wewe kama kiongozi umejisikia faraja kiasi gani kuona hamasa vijana pia inaenda mpaka mitaani kuweza kuwapa watu elimu ya kuweza kutiki?
Elimu inahitajika na tuwapongeze vijana wa de,jong na kundi lenu zima kuweza kutoa elimu na kutuelimisha sisi wanajamii ili kuweza kujua mfumo kamili wa upigaji wa kura na kujua tarehe rasmi ya kupiga kura. Wengi wetu ni first time voters, tunasema ni wapigaji kwa kura wapya. Kwa hiyo uelimishaji katika jamii unahitajika kwa ukubwa wake, lakini hivi pia inaboresha zaidi na au mwitikio unakuwa mkubwa kutokana na elimu hii kuendana na swala la michezo.
Na zoezi la pili umeenda kuwagaia wanamama katika viwanja hivi ambao wamejitokeza kwa wingi vitenge vya Chama cha Mapinduzi. Kwako wewe kama kiongozi ambaye mtarajiwa ambao unagombea ubunge katika jimbo hili la Dimani, unajisikiaje kwa hilo?
Nimejisikia faraja kwa kuona kwamba mwitikio wao ni mkubwa na mahitaji yao na furaha zao bashasha baada ya kuona kwamba tunawapa vitenge vile kama zawadi, lakini wanazipokea kutokana pia na nembo au rangi za Chama cha Mapinduzi. Maana yake ni kwamba wanatunga mkono Chama cha Mapinduzi. Hatuna mashaka, Oktoba tarehe 29 tunakwenda kutiki kupitia chama chetu cha Mapinduzi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa upande wa Zanzibar.
Na kampeni hii ambayo tumeifuata siku ya leo, kuna mguu wa wanu ama mkono wa wanu katika kuhakikisha mechi hii inafanikiwa. Una lipi la kumwambia dada yetu?
Dada yetu niendelee kumpa hongera na pongezi kwa kuwaunga mkono kuendelea na programu hii, na tutamuomba aendelee pia kuwaunga mkono katika madarasa mengine na programu zingine. Binafsi tumesikia faraja, yeye sio mbunge wa jimbo hili, lakini ameona atie baraka zake na mkono wake ili elimu hii iendelee kusambaa katika maeneo mbalimbali ya visiwa vya Unguja na Pemba.
La mwisho kumalizia, una lipi la kuambia wananchi wa jimbo hili la Dimani ikifika siku ya tarehe 29 Oktoba?
Wananchi wa jimbo la Dimani na waomba siku ya tarehe 29 wajitokeze kwa wingi, waamshane, wakumbushane, lakini kubwa zaidi wasije wakatoa vitambulisho vyao kwa watu sio sahihi, kwa sababu kuna watu ambao hawana nia njema wanaenda kuwalaghai au kuwarubuni kwa kuwaambia kwamba wanachukua vitambulisho vile kwa ajili ya kwenda kuwasaidia kupiga kura, ili hali wana nia ovu. Vitambulisho vile wasivitoe, wawe navo na wajitokeze kwa wingi siku ya tarehe 29 kwenda kukichagua Chama cha Mapinduzi, kwani ile ni demokrasia na ni haki yao. Lakini twende kwa amani, twende tukapige kura, turudi majumbani mwetu kusubiria matokeo ambayo yatatangazwa na mamlaka husika za uchaguzi.
Mheshimiwa, nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana. Nashukuru sana de,jong kwa kuja katika jimbo la Dimani.
Nzuri kabisa.
Karibu sana kwenye jimbo la Dimani.
Asante sana.
Leo unajisikiaje kuungana na vijana kutokea mjini lakini kuja katika jimbo hili la Dimani kwenye mechi maalum ambayo inawakutanisha vijana wa de,jong na vijana wa Boss kutokea pale Miembeni?
Kikweli najisikia vizuri, na kama kijana tunatimiza wajibu wetu kuhamasishana katika yale mambo ya kheri na mambo ya msingi. Kwa hiyo kikubwa vijana wamefika hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaenda kuunga mkono juhudi za wagombea wetu urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na mgombea urais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia tuko hapa kwa niaba ya dada wa nchi Wanu Ameir Hafidh. Akaona kwamba sisi wagombea ubunge kama yeye, na kwa sababu jimbo hili lina mwenyewe muhusika mwenyeji, na sisi tukiwa wabunge wenzake, wagombea wenzake, tukasema basi tutaungana kumuunga mkono na kumwakilisha. Dhamira ni moja, lengo ni moja, njia ni moja. Madhumuni na nia yetu kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinakamata dola na kuendeleza amani ya taifa hili.
Neno la mwisho kwa siku ya tarehe 29 Oktoba.
Niwaambie tu watu, kwanza niwaambie kura mapema tarehe 28 wajitokeze watu, lakini kura ya tarehe 29 Oktoba twende tukajaze kura nyingi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Zanzibar, wabunge, wawakilishi na madiwani, ilhali kwamba Chama cha Mapinduzi kikasimame kidedea na ushindi mkubwa kabisa.
Kaka, habari yako?
Salama.
Hebu wapenzi watazamaji wa KHD TV na media nyingine ambazo ziko hapa wangependa kufahamu majina yako lakini na cheo chako.
Kwa majina ni Musa Juma Abdalla. Kwa cheo na nipo katika kutumikia serikali hii kwa nafasi ya ukurugenzi katika idara ya umwagiliaji maji Zanzibar.
Leo siku hii maalum kuna vijana ambao wameweza kujikusanya kutokea mjini kabisa, lakini wamekuja hapa. Hawa tunawazungumzia vijana wa de,jong, lakini na vijana kutokea pale Miembeni, vijana wa Boss. Kwako wewe kama mkurugenzi, unajisikiaje kuona vijana wa namna hii wameweza kufanya kila jambo kuweza kuhakikisha wanatunza amani, lakini kuja kuhamasisha siku ya tarehe 29 kuweza kuchagua Chama cha Mapinduzi?
Ni jambo jema, ni jambo zuri sana, na kwa upande wangu mimi hasa nimeunga mkono kwa hali na mali. Nilikutana nao juzi, tukazungumza, tukapanga vizuri ili kufanikisha hili jambo, ili mradi kwamba liende vizuri, kusiwe na shida yoyote, wasikwame kwa lolote lile. Na uzuri wake kwamba wanahamasisha amani na kuhamasisha kwamba tarehe 29 tunajitokeza kwa wingi katika kupiga kura kwa marais wetu wawili hawa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Zanzibar, na hasa pia kwa wabunge wetu na wawakilishi wetu na madiwani wetu. Ushindi tunaotaka kwa kishindo uwe ni asilimia ikiwezekana 99.
Na una lipi la kuambia wapiga kura wa Zanzibar lakini na Tanzania kwa ujumla inapofika tarehe 29 Oktoba?
Naomba niwape nasaha na wanasi sana wajitokeze kwa wingi, wasichukulie ni jambo la mchezo tu kwamba wapo wengine watawakilisha, ni jambo la mustakabali wa maisha yao ya maendeleo ya baadaye. Tumo katika kujenga nchi, wajitokeze kwa wingi kwa sapoti, kuunga mkono marais wetu wawili hawa pamoja na bunge wetu wa chama cha tawala na wawakilishi na madiwani, ili mradi nchi tuijenge tuweze kwenda mbele zaidi. Na washauri wajitokeze kwa wingi sana.
Mheshimiwa, habari yako?
Safi kabisa, mambo vipi?
Safi kabisa. Hebu tuambie kwanza majina yako lakini na nafasi ambayo unayo au unaigombania katika Chama cha Mapinduzi.
Jina langu naitwa Saif Kombo Pandu. Kwa vile nipo katika mashindano ya mpira, basi kwanza nitaje wasifu wangu katika futboli. Mimi nilikuwa rais wa shirikisho la mpira miguu Zanzibar, lakini vile vile mpaka sasa hivi mimi ni katibu wa nchi zote Afrika ambazo sio wanachama wa CAF na FIFA mpaka hivi tunavyozungumza. Mbali na hiyo, mimi ni mgombea nafasi ya uwakilishi katika jimbo la Kikwajuni kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, ambapo tarehe 29 mwezi huu tulionao wa 10 tunakwenda kutiki.
Mheshimiwa, kwa binafsi leo tumeona vijana kutokea sehemu mbili, vijana wako wa Miembeni pale lakini pia vijana wa de,jong. Kwa kuwa unasikia faraja kwa kiasi gani kuona vijana wanaweza kutunza amani lakini wanashiriki kuweza kuhakikisha wagombea wote wanaweza kujulikana na kuhamasisha siku ya tarehe 29 watu kujitokeza kwa wingi kwenda kutiki?
Kwa kweli ni jambo la faraja, na hasa hizi kampeni za mwaka huu kwamba vijana wameamua kuzibeba. Ni jambo la faraja sana, na vijana hapa wapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatunza amani. Hii ni mitaa miwili tofauti. Wapo de,jong ambao ni Jang'ombe, lakini wapo vijana wa Bosi ambao ni jimbo la Kikwajuni. Kwa umoja wao wamekuja hapa kuja kucheza mpira, kuhamasisha watu watoke, watu wawe wamoja, na ikifika siku ya kura na iwe ni kama hivi, maana watu wanatoka wanaenda kupiga kura na kurudi majumbani kusubiri matokeo. Kwa hiyo ni jambo zuri kuona kwamba maeneo mawili tofauti ndani ya yani majimbo mawili tofauti yanakutana na kucheza mechi ya kirafiki kama hii. Hilo ni jambo zuri sana na linahamasisha amani kwamba izidi kutunzwa na kuendelea.
Mheshimiwa, neno la mwisho kwa watu wote ambao wanaenda kupiga kura tarehe 29.
Neno langu la mwisho mimi niwaambie kwamba amani ni kitu muhimu sana. Zipo nchi nyingi sana ambazo tumezishuhudia zimepoteza hii rasilimali ya amani, ambapo sasa wanapata shida sana. Zilikuwa ni nchi nzuri ambapo vijana wengi nikiwemo mimi mwenyewe tulitamani kwenda kuishi kunako nchi hizo, lakini baada ya kupotea amani sasa hakuna mtu ambaye anatamani kwenda kunako nchi hizo. Kwa hiyo niwaambie vijana wako hapa, lakini wananchi wote kwa ujumla, amani, amani, amani.
Bwana, mambo vipi? Kama kawa Capable kutokea KHD TV hapa.
Leo tuko maeneo ya Dimani, lakini hapa tunataka tupige story na kaka yetu ambaye ndo State Icon of Zanzibar. Brother, mambo vipi?
Mambo poa, vipi naye?
Fresh kabisa. Unajisikiaje siku ya leo?
Wallahi najisikia vizuri mpaka sasa.
Bwana, leo bwana tuko katika viwanja hivi vya Dimani, lakini kuweza kuhakikisha tunatunza amani, lakini vijana wa sehemu mbili wameweza kukusanyika. Je, unajisikiaje kama influencer kuweza kuhakikisha hili jambo linatimia?
Kwanza sio jambo dogo kuweza kufanya influencing kubwa kama hii. Maelfu ya vijana leo wameacha shughuli zao wamekuja hapa. Na isitoshe leo nchini kwetu kuna mchezo mkubwa, mchezo kati ya Azam na KMKM. Lakini angalia maelfu ya vijana walivyojitokeza hapa kiwanjani kwa ajili ya kuweza kuja kuunga mkono ile jitihada ya kijana mwenzao kwa ajili ya kuweza basi kuweza kutunza amani ya taifa letu na kwenda kupiga kura kwa amani na salama. Lakini pia tunahamasisha ile toka nitoke kwa ajili ya kwenda kuchagua viongozi wetu Daktari Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Za chini kwa chini, nasikia kesho bwana kuna safari.
Kweli kabisa kuna safari ipo.
Tunaelekea wapi?
Tunaelekea mkoani Rufiji na tutaondoka na dada wa nchi Wanu Hafidh Ameir, mgombea ubunge wa jimbo la Makunduchi. Ameamua kwa mapenzi ya dhati baada ya kuona hamasa ya vijana wa De,jong Alkasus Mamba na vijana wengine. Kwa hiyo sisi tumebahatika kwamba vijana takriban vijana 100 tutaondoka kwenda kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan kule mkoani Rufiji. Na hii haishi mpaka ishi. Na nitoe wito kwa vijana wenzangu, lolote linawezekana chini ya jua. Sisi vijana tumeanza pirika hizi katika mazingira magumu. Kipekee kabisa dada yetu Wanu Hafidh Ameir, Simba mtoto wa Daktari Samia, ameona jitihada za vijana, kwa hiyo akasema lazima awaunge mkono, na sio sisi tu, manake na makundi mengine yote ya hamasa ameamua kuyashika mkono. Huu ni upendo wa dhati na huu ndio uongozi ule unaokwenda kuacha alama, kwa sababu Wanu Hafidh Ameir amekwenda kutuachia alama katika nafsi zetu. Vijana wote sasa hivi ukiamka Wanu, ukilala Wanu. Mie binafsi naitwa De,jong Wanu Alkasusi Mamba. Imeeleweka hiyo?
Imeeleweka kabisa. Bwana, katika vijana 100 kuna tiketi yangu hapo?
Katika vijana 100 huwezi ukakosa. Sasa waandishi wa habari ndio ambao mnatuweka mjini. Kwa hiyo kuna nafasi 5 za waandishi wa habari kwa ajili ya kuweza kuyarekodi matukio yetu na kwa ajili ya kuweza kuwatumia ndugu zetu ambao waliobakia hapa Zanzibar.
Asante bro.
Asante sana, tunawapenda sana waandishi wa habari bana.
Dada, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Hongera, umependeza.
Asante sana.
Unajisikiaje siku ya leo?
Wallahi najisikia vizuri sana, yani kutoka ndani ya moyo wangu, na najisikia vizuri kutokana na sisi vijana tumehamasika na ile moto ya viongozi wetu ambayo wanaifanya. Hivyo basi haya, yani huu mzunguko wote wa watu ambao wamejitokeza leo hapa Kombeni ni udhibitisho tosha kama sisi ikifika Oktoba tunatiki na wakizingua mitama alafu si waya.
Nasikia kesho tunaondoka bwana.
Kabisa kabisa.
Hebu tuzungumzie siku ya kesho.
Kesho tunatarajia kuondoka na watu takriban 80, tunaelekea Rufiji. Na lengo kubwa ni tunakwenda kumshika mkono Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia tunakwenda kuwashika mkono watu wote wa kule Rufiji. Na sisi tunatarajiwa kuwa ni wageni waalikwa kutoka Zanzibar pekee ambao tumepata fursa hiyo kwenda Rufiji. Tunamuonesha mama kama alipo na sisi tupo. Lakini pia tunakwenda kumsupport dada yetu mpenda maendeleo kabisa, Wanu Hafidh Ameir, dada mwenye tunu ya kuleta maendeleo, na sisi ni wetu. Hivyo hatuna budi, alipo dada Wanu, alipo Daktari Samia Suluhu Hassan, vijana wa De,jong Alkasus Mamba tupo.
Neno la mwisho kwa siku ya tarehe 29.
Okay, siku tarehe 29 na wasihi wote vijana wenzangu, na nitoe rai kiujumla. Watakapomaliza kupiga kura tu warudi majumbani kwenda kutulia, wafanye shughuli nyingine. Isitokezee mmoja wao akahamasishwa na watu kufanya shughuli zitakazovunja amani. Sisi ikifika Oktoba 29 tunatiki kama nilivyosema, kizingua mitama alafu si waya. Mama Samia na Dr. Mwinyi mitano tena.
Asante sana.
Asante.
Bwana, nipo hapa katika uwanja huu ambao tumekuja kuangalia mechi ambayo inakutanisha vijana kutokea sehemu mbili. Tunazungumzia vijana wa De,jong lakini pamoja na vijana wa pale Miembeni. Dada, habari yako?
Safi sana.
Unajisikiaje leo siku hii?
Alhamdulillah tuko vizuri sana.
Hebu majina yako kamili, unaitwa nani?
Naitwa Asha Saidi Othman, katibu wa tawi la Kisima Majongoo.
Kama katibu wa tawi la Kisima Majongoo, unajisikiaje kuona vijana kwanza wanahamasisha amani, lakini upendo na umoja kuweza kuhakikisha kuwa amani inatawala mpaka inafika siku ya kupiga kura?
Najisikia raha kuona vijana wangu ambao wako makini na wako na nguvu ambao ya kupambana na chama chao na boss Sefu. Tuko imara, tutaidumisha, tutaitekeleza katiba ya chama ya CCM.
Asante dada. Dada, habari yako na wewe?
Salama.
Unajisikiaje siku ya leo?
Najisikia salama, tunajisikia vizuri, sijui mwenzangu.
Mimi najisikia poa. Majina yako kamili?
Naitwa Maria Mustafa Hassan Suleiman.
Unatokea wapi?
Natokea mtaa Jang'ombe.
Jang'ombe. Jang'ombe leo imeitika katika viwanja hivi. Kwanza unajisikiaje uko na vijana wenzako wameungana?
Najisikia raha na furaha.
Hivi we mgombea wako unamjua?
Yeah.
Na ukifika Oktoba tarehe 29 una lipi la kuambia watu wote?
Tunatiki.
Na wapi na lipi ambalo unaweza ukawashauri vijana wenzako baada ya kumaliza kupiga kura?
Wajikaze tu kwa salama na amani kama alivyofanya marehemu, na wao wazidi kufanya tu vizuri.
Asante sana, kushukuru dada.
Usijali kakangu.
Naam, hapa nilikuwa na ndugu zangu wawili, mmoja kutokea jimbo la Jang'ombe, lakini pia nilikuwa na katibu kutokea tawi la CCM pale maeneo ya Kisima Majongoo, wakiweza kuhamasisha amani. Lakini watu wasisahau kuwa tarehe 29 ni siku moja tu ya kwenda kuwachagua viongozi wetu, na sisi tunasema inapofika Oktoba tunatiki Mama Samia na Dr. Mwinyi mitano tena. Na moja kwa moja kabisa ulikuwa unaangalia matangazo moja kwa moja kutokea hapa Dimani, na tumeweza kuongea na watu wengi, lakini pia usisahau kuwa sisi KHD ulipo basi tutakuwa tupo na wewe. Ukituhitaji unaweza ukatutafuta kupitia mitandao yetu ya kijamii ama ukatupigia simu namba zetu, basi sisi tutakuja katika hafla yako kuweza kuhakikisha tunapendezesha hafla yako kwenye upande wa kurekodi matukio mbalimbali kama tulivyokuwa katika maeneo haya. Tunasema inapofika tarehe 29 sote tunahamasisha amani, lakini tuweze kutiki na kuweza kubakia majumbani. Asante, ni mimi mtangazaji wako kutokea KHD TV Ibrahim Kebebul. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare KHD TV, elimu ni hazina yetu. Asante.